أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine tunaendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani tukiongozwa na taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Darsa letu bado linaendelea katika sura ya tatu, Suratu Ali Imran. Aya tulizomalizia darasa lililotangulia zilitufahamisha kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliendelea kuwaneemesha Mayahudi, pamoja na kwamba Mayahudi ni watu wa inadi na kibri na fedhuli. Hata walipokuwa katika jangwa la Tihi, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaneemesha kwa kuwapelekea vyakula vya aina yake, aliwapelekea vinywaji vya aina yake, manna na salwa, akawaelekeza kuleni kunyweni min rizqillah, lakini musikae katika ardhi kwa kufanya fisadi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati waja wake hawa anawaelekeza kuingia katika mji wa Baitul Muqaddas, yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala aliwaelekeza namna gani waingie katika mji ule na maneno gani wayaseme wakati wakiingia katika mji ule. Waqulu hittatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidul muhsinin, ingieni mkisema maneno haya, lakini kama kwamba wamezisahau neema walizozipata Tihi, kama kwamba wamezisahau neema za yale maji waliopatiwa, wakabadilisha qaulan ghaira alladhi qila lahum, Badala ya kusema hittatun, wao wakasema hintatun. Sisi tunaomba japo tembe moja ya shairi. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia kwamba aliwachukulia hatua kali. Miongoni mwa hatua hizo, dhuribati alaihimu dhilla, pamepigwa kwao wao udhalilifu, ndio nembo yao. Aina mathuqifu, mahala popote watakapokutwa, hiyo ndiyo sifa yao. Illa bihablin min Allahi wa hablin minan nas, watakuwa na heshima itakapokuwa kuna makubaliano, kwa maana idha atasamu bidhimmati llahi wa dhimmati lmuslimina, watakaposhikamana na dhima ya Mwenyezi Mungu na dhima ya Waislamu, wakakubali kuishi kwa kutoa kodi, ndio angalau wanapata thamani na heshima. Wabau bighadabin min Allah wadhuribat alaihimul maskana dhalika biannahum kanu yakfuruna biayati llahi. Sababu iliyowafikisha hapo ni kwa sababu walikuwa wanazikufuru aya za Mwenyezi Mungu. Wayaktuluna al-anbiyaa bighairi lhaqi, na walidiriki kuwaua mitume kama Zakaria, Yahya na wengine, wakati hakuna haki yoyote inayoruhusu mtume wa Mwenyezi Mungu kuuawa. Dhalika bima asau wa kanu ya'tadun, kufikia kuwaua mitume kumesababishwa na maaswi. Yale maaswi yakikuzoea, hakuna aswi linaloonekana kwako wewe kuwa ni kubwa, bali kila siku unafanya maaswi ya aina mbalimbali. Baada ya aya hizi anatuambia mufassiri, lamma wasafa taala ahla alkitabi, alipowasifu Allah tabaraka wa taala ahlul kitabi, kwa maana ya Mayahudi na Manaswara, bisifati dhamima, kwa sifa zilizo mbaya mbaya. Dhakara huna, katika darasa letu la leo Allah anatutajia hapa annahum, kwamba hao ahlul kitabi laisu bidarajatin wahidatin, wote hawako katika sifa moja. Wengi wao ni wakorofi wa hawatekelezi amri za Allah tabaraka wa taala, lakini wote hawako katika sifa hiyo. Laisu bidarajatin wahida fafihimul mu'minu wal kafiru, miongoni mwa ahlul kitabi wapo walio waumini na wapo wale makafiri. Walbarru walfajiru, wapo wema wapo na waovu. Thumma dhakara taala iqaba alkafirina, kisha Mwenyezi Mungu atatutajia adhabu ya makafiri. Wa anna amwalahum, na kwamba mali zao makafiri, wa auladahum, na watoto wao makafiri, lan tanfa'uhum yauma alqiyama, mali na watoto wa makafiri hawatawasaidia wazazi wao siku ya Kiyama. Akamalizia darasa hili wa aqaba dhalika binnahai, akatukataza Allah anitikhadhi a'dai dini auliyaa, ametukataza tusiwafanye maadui wa Uislamu, tusiwafanye kuwa ndio wapenzi na marafiki zetu.
Ametukataza hilo Mwenyezi Mungu. Wanabbaha ila ma fi dhalika min adh-dharari, akatutajia kuwafanya marafiki makafiri kuna madhara aljasim, yaliyo makubwa kabisa, fi dunya wa din, katika dunia hii tunayoishi na katika dini ya Uislamu. Kwa hivyo subhana anasema min ahli lkitab laisu sawaa, si sawasawa kwa Mayahudi. Laisu sawaa, sio sawasawa Mayahudi wote. Maneno hayo yamekwisha hapo. Laisu sawaa, jumla imekamilika hapo. Mayahudi wote sio sawasawa. Ai laisa ahlul kitabi mustawina fil masawi au masawii, hawakuwa sawasawa ahlul kitabi, wako daraja moja katika maovu. Wahuna, na maelezo hayo laisu sawaa, tamma alkalamu, maneno yamekamilika. Thumma ibtadaa taala, kisha akaanza maneno mengine Allah tabaraka wa taala, biqaulihi, kwa maneno yake aliposema subhana min ahli lkitabi, katika baadhi ya Mayahudi na Manaswara, ummatun, liko kundi, qaimatun, lililosimama madhubuti, yatiluna ayati llahi, kundi hili linazisoma aya za Mwenyezi Mungu, ana al-laili, katika nyakati za usiku, wa hum yasjuduna, hali ya kuwa wakimsujudia Allah. Umetajwa wakati wa usiku ni wakati wa ziada. Ukimuona mtu kaamka usiku kufanya ibada, huyo mtu anaitaka kidhati radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiku ni wakati wa kupumzika, mtu huona tabu kuinuka, lakini akikubali kukiacha kitanda chake, akikubali kuliacha godoro lake, akikubali kukaa mbali na ahali wake, akawa anazungumza na Allah, elewa huyo mtu amekusudia kupata radhi za Allah. Allah akiwasifu waja wake anaowapenda katika Suratul Furqan anasema ibadur rahmani, kwa maana imetoka mbali akafika walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Wapenzi wa Allah ni wale wanaopitiwa na usiku hali ya kuwa wao wako katika sijda. Subhana rabbiyal a'la, subhanaka allahumma wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaika, allahumma ghufirli. Anazungumza na Allah katika pinga pinga la usiku, saa 8 saa 9 za usiku. Hao ndio Allah amejinasibisha nao kuwa ni ibadur rahman. Tayib, laisu sawaa, sio sawasawa katika ahlul kitabi, katika maovu. Min ahlil kitabi, katika baadhi ya ahlul kitabi, ummatun, liko kundi, qaimatun, limesimama kundi hilo, yatiluna ayati llahi, kundi hili linazisoma aya za Allah tabaraka wa taala, ana al-laili, katika nyakati za usiku, wa hum yasjuduna, hali ya kuwa wao wanamsujudia Mwenyezi Mungu.
Anatuambia mufassir, ay minhum taifatun mustaqima, katika ahlul kitab Mayahudi na Manaswara liko baadhi ya kundi lililosimama sawasawa ala dini llahi, katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Kundi hili yatluna ayati llah, linazisoma aya za Mwenyezi Mungu, ana al-laili, katika nyakati za usiku, wa hum yasjudun, ay yatahajjaduna fil laili, wanaswali swala za usiku, bitilawati ayati llahi, wakizisoma aya za Mwenyezi Mungu, hala salati, wakati wakiwa ndani ya swala. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay llaili wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan-nahar alima an lan tuhsuhu fataba alaykum faqra'u ma tayassara min al-Qur'an alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah faqra'u ma tayassara minhu wa aqimu salata. Hawa ndiyo ibadur rahman. Kwa hivyo miongoni mwa ahlul kitabi, baada ya kuja Uislamu, wameuona Uislamu kuwa ni dini ya haki, wameingia katika Uislamu, wameacha imani za Kiyahudi, wameacha imani za Kinaswara, badala yake yatiluna ayati llahi ana al-laili wa hum yasjudun, ay yatahajjaduna fil laili bitilawati ayati llahi hala salati, wakati wakiwa wanatekeleza ibada ya swala. Yu'minuna billahi, ahlul kitabu hao wanamuamini kikweli Allah, wal yaumil akhir, ahlul kitabi hao wanaiamini siku ya mwisho. Ayuminuna billahi ala alwajhi sahihi, wanamuamini Mwenyezi Mungu katika ule wajihi unaotakiwa. Wanamuamini Mwenyezi Mungu ala alwajhi sahihi. Sio hivyo tu, wayaamuruna bilma'rufi, kazi yao nyingine wanawaamrisha watu mambo mema. Wayanhauna anil munkar, wanawakataza watu mambo mabaya. Ayaduuna ila alkhairi, limesimama kundi hili kuwapiga kampeni watu waje katika Uislamu. Wayanhauna ani shirki, wanawakataza watu waepukane na shirki. Wala yudahinuna, wala hawafanyi vingine kwa kujipendekeza kwa watu. Wayusariuna fil khairati, wanakwenda haraka haraka katika mambo ya kheri. Mahala popote wanapofahamishwa hili ni jambo la kheri, wao wako mbele. Na ndivyo alivyotuelekeza Allah, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, nendeni mbio mbio kukimbilia msamaha, kwa maana ya kufanya mambo yatakayowapatia msamaha. Lakini katika aya nyingine Allah anatuambia wafa'alul khaira, fanyeni mambo ya kheri.
Kwa hivyo hawa ahlul kitabi hawa yaamuruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkari ay yad'una ila alkhairi wa yanhauna 'anil sharri wala yudahinuna wa yusari'una fil khairati, wanakimbilia katika mambo ya twaa, wanafanya mambo ya kheri, ay yaamalunaha, wanayafanya mambo ya kheri, mubadirina, hali ya kuwa wanakimbilia, ghaira mutathaqilina, sio wazito katika mambo ya kheri. Ndiyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika aya nyingine katika Suratu Isra akiwasifu baadhi ya hao ahlul kitabi anasema, innal ladhina utul kitaba min qablihi, hakika ya wale waliopewa kitabu kabla ya Qur'ani, kwa maana ya Mayahudi na Manaswara. Innal ladhina utul kitaba min qablihi, hakika ya wale waliopewa kitabu kabla ya Qur'ani, idha yutla alaihim, wanaposomewa Qur'ani aliyoteremshiwa Muhammad, yakhiruna liladhqani, wanaporomoka kiusouso, adhqani videvu, yakhiruna liladhqani, wanaporomoka kiusouso, kidevudevu. Wanafanya nini? Sujada, wanaporomoka katika hali ya kumsujudia Allah tabaraka wa taala. Wayakuluna, huku wakiwa wanasema subhana rabbina, utakasifu ni wa Bwana wetu Allah. In kunna, hakika yetu tulikuwa, ndiyo in kana wa'du rabbina, hakika ya ahadi ya Bwana wetu. In kana wa'du rabbina, ay innahu kana wa'du rabbina, kwa hakika imekuwa ahadi ya Mola wetu la mafuula, ni yenye kutekelezwa. Aliahidi atamleta mtume na ataleta kitabu, ameahidi na ametekeleza. Innal ladhina utul kitaba min qablihi, Mayahudi na Manaswara waliopewa Taurati na Injil kabla nuzuli lquran, idha yutla alaihim, wanaposomewa Qurani, yakhiruna liladhqani, wanaporomoka kiusouso, sujada, katika hali ya kumsujudia Allah tabaraka wa taala. Wayakuluna, wanasema waja hao, subhana rabbina, ametakasika Mola wetu, in kana wa'du rabbina la mafuula, kwa hakika ahadi za Bwana wetu ni zenye kutekelezwa. Wayakhiruna liladhqan, wanaporomoka kwenda kumsujudia Allah. Yabkun, hali ya kuwa wanamwaga machozi, wanalia. Wayaziduhum khushua, Qur'ani kila ikisomwa inawazidishia unyenyekevu, inawazidishia utiifu, inawazidishia kuwasogeza kwa Allah tabaraka wa taala. Hao ni katika ahlul kitabi walioukubali Uislamu baada ya kuja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika Suratul Maida anasema sababu iliyowafikisha hapo ahlul kitabi, dhalika bi anna minhum qissisina, kwa sababu katika ahlul kitabi kuna makasisi, wanawazuoni, waruhubanan, Na kuna wacha Mungu. Hao wacha Mungu na hao makasisi ndio waliowafahamisha wenzi wao dini hii ya Muhammad ni dini ya kweli. Wa annahum, na kwamba makasisi hao na ruhubani hao la yastakbiruna, hawafanyi kibri katika kuikubali dini ya Uislamu. Kwa kuwa amekuja mtume, hao mara moja wameukubali Uislamu, kama tulivyomuona Salmanul Faris akitoka kwao na wazazi wake wakiabudu moto, akapita kwa viongozi wa Kinaswara mpaka akafika mahala akaambiwa na mwalimu mmoja wa Kinaswara, mimi ninaondoka, unaniachia nani? Salmanu anasema simuoni mtu yoyote atakaye kuongoza katika kheri isipokuwa katika ardhi ya mitende Yathriba, zimekaribia zama atakuja mtume jina lake Muhammad. Huyo mtume sifa yake hapoke hali zaka, huyo akija mfuate huyo utaongoka. Salmanul Faris mpaka anafika Madina kuitafuta haki. Sasa makasisi kama hao ndio anaowazungumza Allah tabaraka wa taala, hawazungumzi makasisi wa Bongo, eh? Umefahamu? Wala hawazungumzi makasisi wa Unguja. Humul kuffar, hao ni makafiri maadamu hawaijaitambua dini ya Uislamu na kuingia katika Uislamu. Tumefahamiana? Tayib, dhalika bi anna minhum qissisina, kuna wanawazuoni wa ruhubanan, na kuna wacha Mungu, wa annahum la yastakbirun, na watu wenye sifa kama hizo hawana kibri cha kuikataa haki hali ya kuwa wanaijua. Hawa wa idha sami'u ma unzila ila rasuli, wanapoisikia Qur'ani tukufu aliyoteremshiwa Nabii Muhammad ikisomwa, tara ayunahum, utayaona macho yao, tafidhu minadam'i, yanafufurika machozi, mimma arafu minalhaqi, machozi yao sio ya huzni, machozi yao ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwamba yule mtume wa kheri, mtume bora, mtume wa mwisho, mwenye kitabu bora, alhamdulillahi, tumemuwahi na sisi tumekuwa Waislamu katika ummati Muhammad. Yanamiminika machozi macho yao. Kwa nini? Mimma arafu, kutokana na mazuri na kheri ambazo wao wanazijua kutokea katika vitabu vyao. Minal haqi, sawa. Wayakuluna, hatimaye huwa wanasema rabbana, ewe Bwana wetu, ewe Bwana wetu, amanna, sisi tunatangaza rasmi, tumeamini kumuamini mtume wako, tumeamini kuiamini dini yako, faktubna maa shahidin, na sisi ya Rabbi tunakuomba utujumuishe katika wale mashahidi, yani katika ummati Muhammad. Mtume Muhammad ni shahidi kwa sisi ummati wake, na sisi ni mashahidi kwa nyumati zilizotangulia. Kwa hivyo wanamuomba Allah waandikwe katika ummati Muhammad. Sawa, anasema subhanahu wa ta'ala, wa ulaika baada wayusariuna fil khairati, wanakimbilia na kuyafanya mambo ya kheri, ay mubadirina ghaira mutathaqilin, wa ulaika minas salihin. Na Allah anathibitisha watu hawa ni katika jumla ya watu wema.
Kwa hivyo tuelewe, Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kuuelezea ukorofi wa Mayahudi na Manaswara, lakini ametwambia laisu sawaa, sio wote wako katika daraja moja. Alafu akatwambia min ahli lkitabi ummatun qaimatun yatluna ayati llahi ana al-laili wahum yasjudun, hali ya kuwa wanamsujudia Allah. Wayuminuna billahi, wanamuamini Allah, imani anayostahiki kuaminiwa Allah, imani anayostahiki kuaminiwa Allah. Na Waislamu ni wakumbushe kitu kimoja, maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama katika mwaka mzima walikuwa wanaugawa mara mbili. Inapofika Ramadhani wakafunga, wakiikamilisha Ramadhani miezi 6 huwa wanamuomba Allah tabaraka wa taala awakubalie funga yao. Ikimalizika miezi 6 wanamuomba Allah tabaraka wa taala awafikishe katika Ramadhani inayokuja. Na sisi tuko katika mwezi wa Rajab, tumuombe Allah tabaraka wa taala atufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Sio tu tufike, atuwezeshe kuitekeleza funga ya Ramadhani katika kile kiwango walichofunga wapenzi wake Allah tabaraka wa taala. Sasa katika jumla ya maandalizi ya kuiandalia Ramadhani, kila mmoja akae faragha aiangalie imani yake, kwa sababu funga tangazo lenyewe wametangaziwa wale wenye imani. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyamu. Kwa hivyo kabla ya kufika Ramadhani tunamuomba Allah atufikishe Ramadhani, lakini kila mmoja awe na maandalizi ya hiyo Ramadhani. Maandalizi ya kwanza, waliofaradhishiwa kufunga sio Waislamu, waliofaradhishiwa kufunga waumini. Kwa hivyo kwanza tuziangalie imani zetu. Lakini Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi cha miezi 11 baada ya kuondoka Ramadhani, mwezi wa 12 Ramadhani inakuja tena, kuna mengi tuliyoteleza hapo. Kwa hivyo maandalizi ya pili, watu wengi tujielekeze katika kuleta istighfari na tauba. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum. Tusingoje Ramadhani kuja kutufutia madhambi, tuingoje Ramadhani kuja kutusogeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini vile vile Ramadhani tumetakiwa tusiseme uongo. Man lam yadaa qawla zuri wal amalu bihi falaisa min Allahi haja min an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Kwa maana hiyo, kabla ya Ramadhani haijafika, tujitahidi basi kuanzia sasa kusema kweli, ili Ramadhani ikija tusithubutu kusema uongo ikawa tunafunga bila ya kupata thawabu. Tunafahamiana? Katika Ramadhani maandalizi yake, Ramadhani inataka futari ya halali, mtu afungue futari ya halali na ale daku ya halali. Basi kutokea sasa tujitahidi kutafuta riziki za halali, ili Ramadhani ikiingia kula haramu ionekane kama tunakula mzoga, tusile haramu. Haya ni katika jumla ya maandalizi.
Nimeyasema maneno hayo katika hii kauli ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Hawa wenzetu wanamsujudia Allah, wanasoma kitabu cha Allah, ana al-laili yu'minuna billahi. Hili neno wanafanya hivyo wakiwa na imani thabiti ya kumwamini Allah wal yaumil akhir, na wanaiamini siku ya mwisho. Ayuminuna billahi ala alwajhi as-sahihi, wanamuamini Mungu katika wajihi wa sawasawa. Wayusari'una fil khairati, wanafanya mbio mbio matendo ya kheri. Ayamaluna biha, wanayafanya matendo mema. Mubadirina ghaira mutathaqilin, haraka haraka hawachelewi katika mambo ya kheri, hawabaki nyuma. Ajaban, ajabu kubwa kwetu sisi maashara almuslimina katika zama za leo. Kwa mfano tu hapa msikitini, qad qamati salatu, qad qamati sala, mtu kwenda katika safu kama anapelekwa mahakamani, tena mahakama zenyewe zile zisizohukumu kwa kitabu na sunna, anajua kabisa hakuna haki itakayopatikana. Umefahamu? Kwenda katika safu ya swala mtu kama anapelekwa mahakamani, wakati Mtume anatuambia lau yaalamuna ma fi safi alawali, lau watu wangelikuwa wanajua faida iliyomo katika safu ya mwanzo, wanidai, na faida iliyo katika kazi ya kuadhini, alafu wasipate nafasi ya kukaa safu ya kwanza mtu, wala mtu asipate nafasi ya kuadhini, basi watu wangelipiga kura. Leo akina nani wakae safu ya mwanzo? Wasingelikubali. Kama tulivyokuwa hatukubali, tukang'oana meno, tukakwaruzana, tukakataana. Kwa sababu gani? Na kwenda kupigania haki yangu ya msingi. Si unapajua hapo hapo tunapopigania na haki yangu, haki yangu ya msingi utaninyima vipi? Lakini hii haki ya kuwa safu ya kwanza mtu hakubali, atakaa anangojea akae safu ya mwisho nyuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia khairu sufufi lirijali as-saful awwal, swafu bora kabisa kwa wanaume ni ile ya mwanzo, fal awwalu inakwenda. Lakini wa sharru sufufi lirijali saful akhir, ni ile swafu ya mwisho. Kwa sababu gani inakuwa mbaya zaidi? Ni safu inayokaribiana na akina mama na akina baba na akina mama wakikaa pamoja, kama zile nyuzi za umeme zinaitwaje zile, zikigusana zile, ushafahamu eh? Zinatoa wallah, shoti itakuja tu. Tumefahamiana? Tusiwe nyuma nyuma katika mambo ya kheri. Bora hiyo haki unayoipigania isikukose ukataka kuvunjwa meno, bora hiyo iachilie mbali. Pigania ukae safu ya kwanza katika sala. Pigania na wewe msikitini kwenu uwe muadhini, kwani sikujifunza tu. Ushafahamu eh? Tayib, wa ulaika minas salihin, anatuambia Allah, na hao ni katika jumla ya watu wema. Ay wa hum fi zumrati ibadillahi salihin, hao ni katika jumla ya waja wa Allah waliowema. Subhana anasema wama yafalu min khairin Kheri yoyote watu watakayoifanya, falan yukfaruhu, hawatakuja kukanushwa siku ya Kiyama, hukufanya hili. Kwa Mungu hakuna hiyo, Hakuna kukanushwa. Wama yafaluhu, na chochote watakachokifanya, min khairin, katika mambo ya twaa na ibada, falan yukfaruhu, haitakanushwa ibada hiyo, waambiwe hamkufanya. Maana uhakiki unaonesha hammo, hakuna hiyo kwa Allah tabaraka wa taala, Ay ma amilu min amalin salihin, amali yoyote watakayoifanya, falan yadhia inda Allahi, amali hiyo haitapotea mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa maana hiyo malipo yake atayakuta mbele za Mwenyezi Mungu. Wallahu, na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, alimun, anawajua vizuri, bilmuttaqina, wale wanaofanya amal kwa kumwogopa Allah na wale wanaofanya amal ili waonekane na watu, Allah anawajua. Wallahu, na Mwenyezi Mungu alimun, yeye anajua, bilmuttaqina, anawajua wacha Mungu. Ay la yakhfa alaihi amalu amilin, haifichikani kwa Allah amal ya mwenye kufanya amali yoyote. Wala yadhi'u ladaihi, wala hayakosekani na kupotea mbele zake, ajrul muttaqina, malipo ya wale wenye kutekeleza taa za Allah na ya wale wenye kuyaepuka makatazo ya Allah tabaraka wa taala. Anasema mtukufu katika aya nyingine, man kana yuridu al-ajila, Suratu Isra, Man kana yuridu al-ajila, atakayefanya amali yoyote, iwe swala, iwe zaka, iwe hija, iwe amali yoyote, lakini anaifanya amali hiyo yuridu al-ajila, anataka malipo yake hapa hapa duniani. Anafanya jambo la kheri, lakini madhumuni yake anataka alipwe hapa duniani. Allah anaahidi, ajalna lahu fiha, tutamlipa malipo yake katika dunia, lakini maana shau, kwa kile kiwango ambacho tunataka sisi, tena liman nuridu, kwa yule ambaye tutamtaka, tutamlipa hapa duniani. Thumma jaalna lahu jahannama, kisha aliyefanya hizo amali njema kwa ajili ya dunia, tutaufanya moto wa jahannam yaswilaha, atauingia madhmunan madhura, ataingia madhmuman madhura. Watu wote we si ulikuwa unaswali? Naam. We si ulikuwa umekwenda hija? Ndio. Wewe si ulikuwa umechimbisha kisima? Ehe. Lakini kisima alikuwa anakiandaa kwa ajili ya 2025. Amekwenda hija ili Waislamu wasimuone mtu mtatizo sana huyu, pesa kashapata, hajenda kuhiji, anataka likianza kuitwa jina lake litanguliwe na Alhaj Alhohoho, Yapatikane majina hayo kwanza, lukuki, alafu ndio lije jina lake mwenyewe. Hapo mtu anajiona mnene kama puto. Umefahamu eh? Wayuriduna an yuhmadu bima lam yafalu. Kuna watu hupenda kusifiwa kwa jambo ambalo hawakulifanya, lakini ukimsifu ananenepa. Aka we kama unasifiwa jambo hujafanya, alafu unafurahi, huoni unajejewa, we mwenyewe huoni haya?
Hujatuletea chochote mtoto wetu ndani ya nyumba yetu. Alafu tunasema mtoto wetu nakupenda, we mtoto mwema sana, unatujali kila mwisho wa mwezi, unatuangalia wazazi wako, unacheka, asanteni wazee wangu, lakini hujapatapo kupeleka hata kilo moja ya sembe. Haya faida yake ni? Tumefahamiana eh? Kwa hivyo kuna watu wana tabia hizo. Waman arada al-akhira, na mwenye kufanya amali kwa kuwa anaitaka akhira ya pepo, wasaa laha saayaha, na akafanya kila linalofanywa kwa ajili ya kuitaka pepo, wa huwa mu'minun, ili hali huyo mtu ana sifa ya imani, faulaika kana saayuhum mashkura, watu hao mwendo wao huo bora utalipwa mbele za Allah. Jiulize, ninasoma ninataka nini? Jiulize, ninaswali ninataka nini? Jiulize, ninafunga ninataka nini? Jiulize, ninaacha zina kwa kutaka nini? Jiulize wewe mwenyewe. Usifanye amali yoyote kabla hujajiuliza kwa nini unaswali, kwa nini unasoma, kwa nini unafunga, kwa nini unatoa sadaka. Ukijiuliza kwamba ninafanya hivi ninataka pepo, maana yake utazidisha bidii, kwa sababu utaiona swala yako na thamani ya pepo bado ingali mashariki na magharibi. Funga yako ukiangalia pepo bado utaona mashariki na magharibi. Utazidi kufanya juhudi katika kutaka radhi za Mola wako. Waislamu, tujiulize kabla hatujafanya lolote, tunataka nini? Tuko pamoja eh? Tayib, Subhana anasema innal ladhina kafaru, hakika ya wale waliokufuru, lan tughnia anhum amwaluhum, siku ya kiyama hawa hata kama walikufa wakaacha mabilioni ya pesa kuwaachia watu wao, wala auladuhum, wala mali zao hazitawasaidia ili waweze kuokoka na adhabu za Allah, maadamu wamekufa hali ya kuwa sio Waislamu. Innal ladhina kafaru, hakika ya wale waliokufuru, lan tughnia anhum amwaluhum, mali zao hazitaweza kuwasaidia kuwaokoa, wala auladuhum, wala watoto wao hawatawasaidia kuwaokoa, minallahi, kutokana na adhabu za Allah, shay'an, hata kidogo. Hawataokolewa watu kwa mali zao, hawataokolewa watu na watoto wao, eti kwa sababu alikuwa na mali nyingi au watoto wengi, eti awe salama na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Hawi salama na adhabu ya Mwenyezi Mungu mtu aliyokufa kafiri, hata kama atakwenda na mali za kiasi gani. Ai lan tadfaa anhum amwaluhum allati tahalaku ala iktinaiha, hazitawasaidia mali ambazo wao walizama muda wote, wakati wote, hawana nafasi na ibada ya Allah kwa ajili ya kushughulikia mali. Angalia mwanadamu, miaka yako 60, ndani ya miaka 60 itowe 20 ulikuwa bado mtoto. Miaka yako iliyobaki 40. Katika miaka 40 unatakiwa kutafuta maisha yako ya dunia kwa ajili ya maisha yako na watoto wako, upate kibanda chako na maisha yako. Lakini miaka hiyo hiyo 40 unatakiwa kuitafuta pepo na kuokoka na moto wa Jahannam. Sasa katika siku hizi miaka 40 zina miezi yake, zina miaka yake, zina masaa yake na dakika zake. Zigawe, zigawe, Muda mwingi utumie katika kuitafuta akhera. Wenzetu watu wa zamani wacha Mungu, maswahaba waliutumia muda wao mwingi kuitafuta akhera. Sisi muda wetu mwingi tunaitafuta dunia, ambayo dunia yenyewe kesho inaweza ikatuacha mkono, kesho kutwa inaweza ikatuacha mkono, lakini muda wetu mwingi tunautumia katika kuitafuta dunia. Tuko pamoja? Mtu anaweza ikafika mpaka ana umri wa miaka 40, fardhi za udhu 6 hajazijua, lakini anakwenda kuchukua master wakati ana miaka 60 ili apate kuongeza, akistafu mfuko utononoke. Je, ukisha kutoka katika dunia unaondokaje? Sawa, tujitahidi kidogo akhera, eh? Tayib. Basi mali makafiri hazitawasaidia, mali ambazo muda mwingi walijielekeza huko, alaktinaiha wala auladuhum alladhina tafanau fi hubbihim, wala watoto hawatawasaidia kitu, watoto ambao walijimaliza wazazi kuwapa mapenzi watoto wao, anachotaka mwanawe. Leo nataka kwenda Entebbe, gari yapo baba. Leo nataka kwenda Dar es Salaam, nauli yapo mwanangu. Hana wasiwasi wowote mzee maskini kwa mwanawe. Aelewe mtoto huyo siku ya Kiyama hatoweza kumsaidia min adhabi llahi, kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu shaia. Sawa. Tayib. Wa ulaika, anasema Allah tabaraka wa taala, na watu hao ashabu nari, hao ndio watu wa motoni, hum fiha khalidun, wao motoni ni milele kwa ile sifa yao ya kufa makafiri, eh? Ay mukhalladuna fi adhabi jahannam. Subhanahu wa ta'ala anatuambia katika aya nyingine katika suratu Sabai, anatuambia wama amwalukum, hazikuwa mali zenu, wala auladukum, wala hawakuwa watoto wenu, billati tuqarribukum indana zulfa, ndio ambao watawasogeza kwetu mupate radhi zetu, eti kwa sababu muna mali, eti kwa sababu mna watoto. Si mali wala si watoto. Billati tuqarribukum indana zulfa, illa atakayesogea kwetu, man amana, ni yule atakayeamini imani sahihi, wa amila saliha, akafanya matendo yanayomridhisha Allah, faulaika lahum jazaun dhuufi, watu hao watapata malipo maradufu. Hawa ndio watakao kuwa karibu na Allah na malipo yao yatakuwa maradufu, bima amilu, kwa mazuri walioyafanya. Wa hum fil ghurfati aminun, watu hao siku ya Kiyama watakuwa wapo katika maghorofa, katika hali ya kuwa wakiwa katika amani. Sio mali, sio watoto watakao kusogeza mbele za Allah subhana. Na kwa mfano wa hilo ndio Mwenyezi Mungu anatuelekeza tumuangalie Abul Anbiyai Ibrahim. Ibrahima ambaye miaka 100 imepita hakupata mtoto, umri wa kupata mtoto umepita, hakuwa tena kibinadamu na matarajio ya kupata mtoto. Hatimaye Mwenyezi Mungu kampa mtoto, sio wa uzeeni, wa kikongweni. Sawa, eh? Mtoto kafikia mahala pa kutegemewa, Mimi nishakuwa mzee, mtoto wenyewe mmoja Ismail. Mwenyezi Mungu anakuja na ujumbe, anamwambia Ibrahim, nachotaka mtoto umchinje. Angalia mtihani, lakini mapenzi ya Ibrahim kwa mtoto wake hayakumzuia Ibrahim kutekeleza amri ya Mola wake, kwa maana mapenzi ya Mola wake yalikuwa makubwa zaidi kuliko mapenzi ya nani? Ya mtoto wake. Ibrahim anaongozana na Ismail kuelekea katika viwanja vya Mina kwenda kumchinja Ismail. Kibwengo anajitokeza mara ya kwanza, Ibrahim anachukua jiwe anamrembea, mara ya pili, mara ya tatu, mpaka anafika naye Ibrahim baada ya Ismail kuridhika itekelezwe amri ya Mwenyezi Mungu juu lake. Mwenyezi Mungu analeta wahai, an qad saddaqta umeitekeleza ile ndoto. Kwa hivyo tunamfidia Ibrahima bidhibhin adhim, chinja huyu kondoo Ismaila, muachie aende zake. Mapenzi hayakumzuia Ibrahim kutekeleza amri za Mola wake. Na wewe mapenzi, iwe ya mke, iwe ya watoto, iwe ya chama chako, iwe ya klabu yako, yasikufanye ukaacha kutekeleza amri za Allah. Sawa? Najua kila mmoja wetu humu anacho chama chake, anakipenda sana. Usimkatae ndugu yako Muislamu, ambayo hii ni amri ya Allah, eti kwa sababu ya mapenzi ya chama chako, ya mapenzi ya timu yako, ya mapenzi ya mtoto wako. Kwanza umpende Allah, uwe tayari kutekeleza amri ya Allah kuliko mapenzi yako ya chochote. Tunakwenda pamoja, eh? Hivyo ndivyo tunavyoelekezwa. Watoto tu na mali hawatutusogeza kwa Allah, bali imani na matendo mema ndiyo yatakayotusogeza kwa Allah, na malipo mara mbili, bima amilu wa hum, na watu hao fil ghurfati aminun, watakuwa katika maghorfa siku ya Kiyama wakiwa katika amani. Hii mali na watoto kama alivyotuambia Allah, almalu walbanuna zinatul hayati dunya. Mambo mawili haya sababu kubwa au faida yake kubwa ni kuipamba dunia tu, lakini walbaqiyatu as-salihatu. Tayib. Mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya, makafiri mfano wa kile wanachokitoa wenyewe wakiita misaada ya kibinadamu, au wale Waislamu wanaotoa si katika mambo ya kheri, wanatoa katika yamle yamle, wanatoa katika kombe la mbuzi, wanatoa katika mambo yasiyokuwa ya dini. Anatoa mtu anawekeza kwa ajili ya 2025. Subhana anawaambia mathalu ma yunfikuna, mfano wa wale wanaotoa katika malengo hayo, fi hadhihi alhayati dunya, katika huu uhai wa ulimwengu, wanatoa kwa maslahi ya dunia. Kamathali rihin, kama mfano wa upepo, fiha sirrun, ndani ya huo upepo mukawa muna baridi kali, baridi kali. Alafu upepo huo wenye baridi kali, asabati hartha qaumin, ukenda kulivamia shamba la watu. Asaba hartha qaumin, ukalivamia shamba la watu, au watu wenyewe dhalamu anfusahum, waliozidhulumu nafsi zao. Bila shaka upepo huo faahalakatuhu, huo upepo utaliangamiza shamba hilo.
Na mtu yoyote anayetoa mali kwa ajili ya mambo ya kidunia, sio kwa kutaka radhi za Allah, anachokitoa fananisha na shamba lililokuwa limenawiri, lakini shamba lenyewe la mtu mbaya likaendewa na upepo wa kimbunga, namna linavyovurugika hakibaki chochote, Hakibaki chochote. Kwa hivyo mtu anayetoa kwa mambo ya kidunia mbele za Mwenyezi Mungu hana chochote. Shafahamu? Si umetoa kwa yamle yamle, si umetoa kwa kombe la mbuzi, si ulitoa kwa sababu hapa sisi hatuna ofisi ya timu yetu. Yanga wakitaka kuja hapa wanasumbuka, Simba wakitaka kuja hapa wanasumbuka, mie ninatoa kiwanja. Sawa eh? Akatoa kiwanja lijengwe tawi la Simba pale, wanachama wa Simba Unguja. Umefahamu bwana? Kiwanja hicho alichokitoa kwa ajili ya mambo ya kidunia, sio lillahi taala. Aelewe ma indahu shay'un, hana chochote mbele za Allah, kala khasara tu. Umefahamu? Unajaza mafuta, najitolea. Leo timu yetu ya Kwarara United inakwenda kucheza Ndagaa, na wewe unatia mafuta ya 40,000, unawachukua wachezaji wa Kwarara United kwenda kushangilia wapi? Ndagaa. Huna unachopata tayari. Sahihi. Basi Mwenyezi Mungu anatuambia mathalu ma yunfiquna, mfano wa kile wanachokitoa watu, fi hadhihi lhayati dunya, lakini wanakitoa kwa malengo ya dunia. Kamathali rihin, mfano wake namna kisivyoleta faida kama ule upepo wa kimbunga. Fiha, ndani ya huo upepo, sirrun, kuna baridi kali kabisa. Asifatun fiha bardun shadidun, upepo huo aswabati hartha qaumin, ukenda kulivamia shamba la watu. Dhalamu anfusahum, watu wenyewe sio waumini, watu wenyewe madhalimu. Ahalakatuhu, ule upepo ukaliangamiza shamba hilo. Basi mali za watu wanazozitoa sio fi sabilillahi, sawasawa na shamba lililovamiwa na upepo, hatimaye wanafilisika, hakuna kinachozaliwa kwao wao. Tunafahamiana vizuri eh? Mfano wa maelezo kama haya wakati umekwisha, lakini tuisome ile aya zilizomo katika Suratul Kahfi. Allah tabaraka wa taala anasema, wadhribu lahum mathala rajulaini, wasomee mfano wa wale vijana wawili, jaalna li ahadihima, tulijaalia kwa mmoja wao jannataini, akawa na mashamba mawili, min anabin, ya mizabibu, wahafafnahuma binakhlin, pembekezoni mwa mashamba mawili hayo kukawa na mitende imeyazunguka mashamba hayo. Wajaalna bainahuma zar'a, katikati ya mashamba hayo kukawa mazao mchanganyiko. Aya ziliendelea. Yule bwana baada ya kuliona shamba limenawiri, maji yanayo, mazao yanapatikana, akakufuru Mwisho akasema, mimi wala siamini kama kiama kitakuja, lakini wala inruditu ila rabbi, Hata nikirejeshwa huko kwa Mungu, la ajidanna khairan munqalaba, na huko nikienda penye fungu ndio penye nyongeza, ntapewa kama hivi nilivyopewa, lakini siamini kama kiama kipo. Kilichotokea nini? Wa uhitwa bithamarihi, shamba lake likenda likazungukwa likavamiwa. Fa asbaha, alipokuja kuliona siku ya pili, akawa yuqallibu kaffaihi, anageuza vitanga, ala ma anfaka fiha, kwa zile gharama alizozitoa kulihudumia lile shamba. Wa hiya khawiyatun ala urushiha, hali ya kuwa shamba limeangukiana. Wayakulu, mwisho analia wakati ambapo kilio hakina tena faida. Anasemaje? Ya laitani lam ushriku birabbi ahada, najuta natamani nisingelimshirikisha Bwana wangu na chochote. Na wale wanaotoa pesa zao si fi sabilillahi, wanatoa kwa ajili ya mambo ya kidunia, mambo ya kipuuzi. Siku ya Kiyama, asbaha yuqallibu kaffaihi, anasema pesa ile ningelikwenda kununua umeme je msikitini, pesa ile ningeliwapeleka wanyonge kwenda kuhiji je. Fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa, juu ya zile huduma alizozitoa katika yamle yamle, wakati hazina faida yoyote. Yatadhakaru linsanu wa anna lahu dhikra, anakuja kukumbuka wakati siwo. Chochote unachokifanya kifanye kwa ajili ya kutaka radhi za Allah. Sawa? Ukiwa serikalini fanya kazi kwa ajili ya Allah, si unawatumikia wanadamu wenzio? Fanya kazi kwa ajili ya Allah, usiende kuandika jina tu ukaondoka. Fanya kazi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Umefika ofisini saa 1:30, andika saa 1:30. Ukiandika umefika saa 1 unasema uongo, haramu. Na hilo wafanyakazi wengi ni ila yao hiyo. Kama atakuja mkurugenzi au katibu mkuu katika ofisi akaja mapema, mwisho wa kusaini akafika yeye saa 1:30 akaweka mstari mwekundu, hapo utajielewa. Umefahamu eh? Usifanye hivyo, fanya kazi kwa ajili ya Allah. Ukiwa polisi fanya kazi kwa ajili ya Allah. Ukiwa volunteer fanya kazi kwa ajili ya Allah. Ukiwa KM fanya kazi kwa ajili ya Allah. Ukiwa mwalimu wa skuli fanya kazi kwa ajili ya Allah. Ukiwa waziri fanya kazi kwa ajili ya Allah. Utakwenda kuyakuta malipo yako akhera. Kam min amalin, ibada ngapi ngapi, matendo mangapi mangapi, yutasawaru, yanavoonekanwa, min amali al-akhira, katika mambo yatakayompa mtu thawabu akhira. Lakini fayasiru, yanageuka matendo hayo, bisui niyya min amali dunia, ni katika mambo ya kidunia tu. Kinyume chake, wa kam min amalin, Mtume anasema hivyo katika hadithi sahihi, yako matendo mangapi yatasawaru, yanavyoonekana, min amali dunia. Haya ni mambo ya kidunia tu, kafukia shimo barabarani, umefahamu, kakata tawi limeinamia njiani, kachimbisha tu hapa kisima hichi watu wapate maji, huyu mwalimu anasomesha kwa bidii skuli, huyu bwana wizarani anafanya kazi vizuri, inaonekana kama mambo ya kidunia. Lakini fayasiru bihusni nia, hayo hayo yanabadilika kwa ile nia ya mfanyaji wa hayo, min amali al-akhira, inakuwa malipo yako unakwenda kupata akhira kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu una nia ya kuwahudumia Waislamu wenzako na waumini wenzako na wananchi wenzako.
Tumefahamiana eh? Hakuna kazi itakayokukosesha thawabu kama utasimama kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Nakwambia kilillahi kabisa, watu wote hao tunawahitaji. Polisi tunawahitaji, bila ya polisi fujo itakuwa kubwa. Wezi wa baharini wapo, KM tunawahitaji, watulindie mazao yasiende ovyo, watu wasilete vitu vibaya. Usalama tunawahitaji, nchi yetu iwe salama. Lakini tunataka hawa Mwenyezi Mungu awaongoze katika mambo ya kheri ili twende nao peponi, kwa sababu wanafanya kazi kubwa kwa ajili yetu. Katika hilo hakuna atakayeweza kubisha. Tunafahamiana? Tayib, tumalizie. Wama dhalamahumullah, aspale alipowaangamizia mashamba yao Mwenyezi Mungu, au kule kutokuja kuwalipa malipo ya kheri siku ya Kiyama, ma dhalamahumullah, ifahamike Mungu hakuwadhulumu walakin anfusahum yadhlimuna, lakini watu wamekuwa wao wenyewe nafsi zao wanazidhulumu. Waislamu, tusiwe katika kundi la watu wenye kuzidhulumu nafsi zao, tuwe katika kundi la watu wenye kumuelekea Mola wao ili wapate radhi za Mola wao. Ya Rabbi, sisi ni waja wako madhaifu, sisi ni waja wako wakosefu, tunakuomba kwa wingi wa rehma zako, turehemu ya arhamar rahimin. Zielekeze nyoyo zetu katika twaa zako, ondosha katika nyoyo zetu vidonge vyeusi vinavyozuia kuingia twaa yako na mawaidha yako. Turehemu ya Allah kwa rehma zako, tusamehe ya Allah kwa msamaha wako, wasamehe ahali zetu, waongoze watoto wetu, wasamehe na wazazi wetu, na inusuru na mitihani nchi yetu. Ya Rabbi, wale wanaotuongoza kwa ikhlas, tunakuomba ya Allah wape ulinzi. Ya Rabbi, tunakuomba wanaotuongoza kwa ikhlas, ya Rabbi wape ufahamu na muono wa kuweza kusimamia yale yaliyo na kheri na faida kwa nchi yetu. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.